Mbeya na tuko tunahubiri hapa tangu siku ya Jumanne. Sikiliza nikwambie kwamba ziwa limechafuka kama unavyoviona. Ziwa limechafuka na tumekuja huku leo tu tunasikiliza uumbaji wa Mungu. Fuatilia vipindi vyetu, tunataka kufuatilia kama unavyoona wasanii mbalimbali. Watu na pepo na picha kama unavyoona vitu vyote vinafanyika. Ni uumbaji wa kimungu unaendelea haya. Yaani hapa kwa mfano linapokuja hivi lazima tuwe unaweza ukachukuliwa. Na ninakumbuka kipindi kile cha Petro wakati wanavuka ng'ambo ya ziwa, ziwa lilichafuka kama hivi. Ule uumbaji wa Mungu ulichafuka kama hivi. Lakini nataka nikwambie Yesu akaamka alipokuwa amelala, yeye alinyosha tu mkono. Na mimi leo nilikuwa najaribu kwamba ninyoshe namna hii, lakini nikakuta ngoma mwanangu imegoma. Nanyosha kwamba kunaweza katulia, ngoma imegoma. Kwa nini? Lakini tumekuja tunashangaa. Hebu sogea, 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 sogea mtazamaji aone, sogea. Sogea, sogea. Sogea, sogea mtazamaji aone. Sogea. Tunaona anavyokuja, tunaona. Hilo ni wimbi, hilo ni wimbi, hilo ni wimbi. Hilo ni wimbi. Sogea, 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 njoo, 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 njoo. Njoo. Hili linaweza likatuchukua, hili linaweza likatuchukua. Kwa hiyo natamani uone haya maji yanakuja mpaka hapa. Haya maji yanasogea. Wewe ndugu mtazamaji, unatamani uone jinsi ambavyo Mungu anaumba, jinsi ambavyo Mungu anaumba. Na tuko hapa Matema Beach na tumeona tuje angalau tufuatilie kutazama, maana usiku wa jana mvua kubwa sana imenyesha. Mpaka nikamuuliza mchungaji, hivi ni kipindi cha kifuku au? Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika hapa, kila kitu unakiona chote mpaka kule. Hili ni ziwa, sio bahari, ni ziwa Nyasa, na ni kati ya maziwa makubwa sana. Hilo ni wimbi.